Kwa wakati huu ni kufahamishe tu ya kwamba wataalam wa afya wameshauri jamii kujenga tabia ya kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kushikana ama kugusa vitu ili kujikinga na ugonjwa wa macho. Ushauri huo umetolewa baada ya baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake kukumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa macho unaoambukiza. Kujua mengi kuhusiana na ugonjwa wenyewe wa macho au hizi dalili ambazo zimeonekana kwa watu kadha katika maeneo kadha wa kadha hapa Dar es Salaam, tumemwalika kwenye line ya simu Dr. Ntomoka, yeye anatoka CCBRT, hospitali ya CCBRT, ili tuweze kuzungumza naye. Dr. Ntomoka, kama unatusikia.
Ninashukuru sana kwa kushirikishwa kwenye kipindi hiki, habari za asubuhi kwa studio na kwa wasikilizaji wetu.
Nzuri sana, karibu. Na tunafahamu pengine umekusha pokea wagonjwa kadha hapo hospitalini kwako, lakini pengine una ndugu jamaa, marafiki ambao wamekumbwa na haya ambayo tunayaeleza. Kumekuwa na malalamiko ya watu wengi kupata mwasho kwenye macho, mtu anajikuna macho, macho yanakuwa mekundu na mambo kadha yanayohusiana na macho. Lakini Dar es Salaam na viunga vyake, ni nini kilichokumba maeneo haya? Ni kweli kuna ugonjwa wa macho au ni mambo ambayo yapo tu yanajitokeza kwa nadra nadra?
Alright, ni dhahiri kwamba kumetokea mlipuko wa aina fulani ya ugonjwa wa kuambukiza wa macho. Kwa sababu ugonjwa wa macho hapo mengi, lakini sasa hivi kuna hako ka mlipuko ka ugonjwa ambao kitaalamu tunauita viral keratoconjunctivitis. Ni mlipuko wa ugonjwa wa macho ambao unaambukizwa. Mgonjwa anayepata hiyo shida, macho yanakuwa mekundu, yanatoa machozi, yanaogopa mwanga, yanavimba sana, na wakati mwingine yanaweza yakawa kama yamevilia damu, wekundu na unazidi mpaka kama yamevilia damu. Ni ugonjwa ambao kama nilivyosema ni wa kuambukizwa, unaweza ukahama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, na kuambukizwa kwake ni kwa kushika tu yale majimaji, yale machozi yanatoka kwenye macho, mtu anashika macho yale, akishika mlango na wewe baadaye ukaja ukashika mlango huo na ukaweka na wewe kwenye macho, ndio umeshapata. Kwa hiyo uchafu niseme wa mikono ni moja ya njia ya kawaida kabisa ambayo inasambaza huo ugonjwa, kwamba mwenye ugonjwa anashika alichokishika, anashika mahali na wewe unakuja unashika pale tena, baada ya kushika pale unashika macho yako, umepata. Ni ugonjwa ambao unashtua kidogo, ukipata macho yanauma sana, yanavimba kama nilivyosema, na kwa kifupi unasababishwa na aina fulani ya virusi, ndio maana inaitwa viral conjunctivitis. Sasa virusi viko vingi vinavyoweza kusababisha aina hiyo, lakini kwa kifupi virusi ndio vinaanza, baadaye wengine unakuta anapata kitu tunakiita super infection. Super infection kwa maana ya bakteria nao wanaingia, kwa sababu jicho likishavimba likawa jekundu, ile ulinzi wake wa asili kujilinda na aina ya wadudu mbalimbali unapungua, kwa hiyo bakteria nao wanaingia, kwa hiyo wanapata super infection. Kwa hiyo shida inakuwa complex kidogo. Kwa kifupi ni kwamba huo mlipuko upo kama ambavyo mmeona, na kuna wagonjwa kadhaa ambao wameanza kujitokeza.
Tumeona watu, unajua siku hizi kwa vile ni mambo ya teknolojia, watu wanaweza kutumiana ujumbe kwa WhatsApp, kwa message za kawaida, au hata kutumiana picha, jamani, mimi niko hivi, najiona hivi, macho yangu yako hivi. Ushauri umekuwa ni mwingi, wengine wakisema chukua majani ya chai kidogo, yachemshe yale maji yake, osha macho yako. Wengine chukua maji, chemsha kidogo, tia chumvi, osha macho. Tiba sahihi ya tatizo hili ni nini?
Ukienda kwenye suala la matibabu, siku hizi kuna walimu wengi. Kwa mfano sisi kitabibu, matiba mbadala hizi za kuchukua majani ya chai, weka maji ya chumvi, weka sijui hivi, au sisi huwa hatushiriki. Ugonjwa wa viral keratoconjunctivitis kwa kifupi, naturally tunasema ni self limiting, yaani unapona wenyewe bila kufanya chochote. Lakini kuna aina ya matibabu ambayo tunayatoa kusaidia kupunguza madhara ya huo ugonjwa, ili hata kama unapona wenyewe basi upone ukiwa unakuacha bila maumivu au usikutese Kuna aina ya dawa ambazo tunazitumia za kupunguza macho kuvimba, za kupunguza maumivu, na wakati mwingine tunalazimika kutumia antibiotics au antiviral ili kuweza kupunguza, kama nilivyosema, unaweza ukapata infection ya bakteria wakaingia wakacomplicate. Kwa tunaweka dawa pia za kutibu bakteria ili kupunguza kasi ya ile shida. Kawaida ya ugonjwa wa viral conjunctivitis unaweza ukatumia mpaka wiki mbili mpaka wiki 3 kutegemea na aina ya virusi ulivyopata, ili jicho liwe limepona kabisa. Haiwezi kukufanya uwe kipofu, japokuwa ikiendelea inaweza kukuumiza kwa muda huu ambao unakuwa unaumwa, lakini hauwezi kupofuka kwa maana ya kushindwa kuona kabisa, labda itokee hiyo super infection iliyosema ya bakteria wa complicate mchakato mzima. Lakini kwa viral conjunctivitis huwa mara nyingi unaweza ukateseka na kupata shida, lakini baadaye inaweza ikaresolve.
Ushauri wako ni nini daktari? Nini tunatakiwa kufanya sasa kujilinda ili kuepukana na hawa virus?
Ushauri wa kwanza ni tuwe wasafi, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kama nilivyosema, uchafu, mikono, mikono, nawa mikono, mikono, kunawa, epuka kuweka mikono yako kwenye macho, epuka kushare taulo kama taulo au leso au vitu ambavyo vinakuwa vinatumiwa na mtu mwingine. Lakini usafi ndio jambo la kwanza kabisa ambalo jamii inatakiwa ilizingatie ili kuweza kupunguza mlipuko. Kama kwa mfano kwenye familia yako kuna mmoja amepata, then kikubwa ni kuhakikisha kwamba aliyepata mwenyewe anakuwa msafi, asishikeshike milango ovyo, na kama ikiwezekana basi aweze kunawa mikono mara kwa mara na asishike macho yale ambayo anakuwa anatoa ule ute ute na maji maji anatoka huko, kwa sababu hiyo ndio chanzo cha maambukizi. Lakini jambo la pili, ukipata hiyo shida uje hospitali. Sisi ndio wataalamu ambao tunajua jinsi ya kukupima na kuangalia kama unahitaji dawa au unahitaji tiba ya kukusaidia kupunguza madhara na kukusaidia kuondoa maumivu. Hospitali wanakusaidia ili hata kama ugonjwa ni self limiting, basi uweze kuisha ukikuacha wewe ukiwa katika hali ya salama bila maumivu. Kwa hiyo watu wasikae nyumbani, wasitumie tiba ambazo hawana uhakika nazo, na kubwa zaidi wasiende kwenye maduka ya dawa. Kwenye maduka ya dawa siamini kwamba kuna watu wanafahamu matatizo ya macho kwenye maduka ya dawa. Watakupa dawa iliyopo hata kama haina msaada au hata kama inakuletea madhara, wakati mwingine hawajali, kwa sababu ndicho walicho nacho. Kwa hiyo watu waende hospitali ili waweze kupata tiba sahihi kutoka kwa wataalamu ambao wamehakikiwa kwamba wamesomea mambo haya.
Dokta, tunakushukuru sana, tukutakia asubuhi njema na majukumu mema.
Nakushukuruni sana, asante.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.